Biblia inasema kwa wale watu wanaongea exceedingly, ulimi ni kitu kidogo sana, ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza choma msitu au nchi mzima. We must take care. Tongue can build, tongue can destroy, tongue can kill, tongue can create. Kwa hivyo ulimi ni kitu, na ndio tunaambia please, before we pronounce anything, let us think and think and rethink again. Hiyo maneno ikitoka, kuna mambo ambao hairudi. Number one, mambo matatu, an opportunity ikipita hayo haiturudii tena. Ya pili ni wakati ambao umepita. Tunaweza rushana hivi, tusukumane hivi, kumbe hawa vijana na tuko nao katika nini the proposed army wako hawa, mnaona wakikimbia, ndio wale tu wanajeshi tunatarajia kesho. Na hawa wakikasirika, wengine wachukie kazi ya jeshi, wakiichukia tutakosa mtu wa kuchukua nafasi ile after retirement ya hawa wako sasa hivi, hatutakaa milele. Sasa mtu akiongea, whenever you are anywhere, hata vile ninaongea sasa hivi, ni vizuri kuchunga maneno, sababu neno likitoka haliwezi rudi tena. Hata Mungu anasema neno lake likitoka halimrudii mpaka litekeleze lile jukumu. Yangu ni kusema kwamba wakati kama huu nchi yetu ina picha ambao si safi sana ikionekana. Ni wakati nchi yetu iko mahali kunaonekana kuna kiaibu fulani, lakini hakuna jambo halina suluhisho. I would love to tell our people, hakuna kitu, na katika mkutano huu tumefanya leo, we have declared there is no problem which is beyond a solution. There is a solution in our nation. Kuna jibu ya hii shida zote. Sasa kupigana, kurushiana nini? Hapana, hiyo sio suluhisho. Shida yangu iliyo kubwa ni kama vile nilipata shida jana, nikauliza saa kama hii tukivamiwa na maadui, ni nani huyu ataenda kutushughulikia? Saa hii tukivamiwa na Al-Shabaab vile tunaonanga, ni nani huyu ataenda kusimama na kujitoa kutetea nchi yake? Ya pili, nikashangaa kwamba tukifanya a recruitment ile tunachukua vijana waende waajiriwe katika jeshi, could we be creating fear? Or not only fear, even a low opinion with this sector. Kwa hivyo isiwe ni hivyo, we will still need people to start because some of us, the policemen who are there, wanaenda retire, na wakiretire, baada ya kuretire, it's like hatutakuwa na watu wengine, maana tumefanya hawa vijana kuchukia ili sekta ya kijeshi, lakini we still need them. They are the people who are recruited. Sasa mi ninaomba na ninaomba wananchi, naomba askari, naomba nchi yetu na wale viongozi wote wako katika na nafasi zao za kuleta amani katika nchi, tafadhali, heshima si utumwa. Tuheshimiane na tuone kwamba kila mtu amepewa nafasi yake. Kusikizana, we cannot go any loss. Thank you very much.
Ningependa kuambia Gen Z ni kuambia ya kwamba waachane na mambo ya maandamano, kwa sababu wakati ambapo mnaandamana bado mnarudisha Kenya yetu nyuma kuliko iende mbele, kwa sababu mnaandamana mkiharibu vitu, na hayo yote sioni yakiwa na maana. Kwangu vile ningeweza kuambia ni kwamba muachane na hayo mambo ya kuandamana, mjuane na Kristu kwa sababu Kristu anaokoa. Hiyo mambo ya maandamano hayana nguvu. Kitu ile iko na maana na iko na nguvu katika nchi yetu ni maombi. Tuangukeni kwa magoti na kuongea na wakubwa wetu vile ambavyo tunataka, na watatusikiza bila hata maandamano. Kwa hayo machache na waombea mabadiliko.
Na wakati hawa vijana wanafanya demonstration yao kwa sababu wanaona serikali inawafinyilia, ni vizuri naye serikali iwe inawalinda na inawaangalia vizuri. Hawa wengine mikora inakuja kuvuja maduka ya wenyewe, kuharibu kazi ya nchi yetu. Serikali ina uwezo wa kufuata hawa wakora na wako na nguvu ya kuwashika Ili wasije wakachukua nafasi ya kuharibu nchi yetu, kuharibu biashara za wenyewe katika jina la ati ni vijana ama ni majenzi, ati ni wao wanafanya ubaya wakati wanafanya hiyo demonstration. Majenzi wanaonekana wazi, kile wanabeba tu ni kitambaa, maji na ile ingine ni mask, na hakuna kitu kingine hawa majenzi wako nayo. Lakini hawa wakora, serikali inastahili kuwashika wote kwa sababu wanawajua. Na wale wakora nataka kuambia, ikiwa ni wa huku kwetu Kenya yetu, wasiharibu Kenya yetu, kwa sababu baada ya kumaliza hii mvutano wa vijana na serikali, hata hawa wakora watakaa kwa nchi yetu ya Kenya, na wakiharibu biashara za wenyewe, hata wao watakuwa katika shinda, kwa sababu maduka yakifungwa hatujui tutaenda kwa kununua kile tunanunua na kwa wapi. Kwa hivyo ningeomba hata wale wanatumiwa na viongozi kutumika na njia isiyofaa, waone wanatumiwa vibaya, wasikubali kutumiwa na njia hiyo.